Samia Suluhu Hassan oye! Hapo vipi? Mmefanya jambo ambalo linaenda kujenga historia, kwa sababu hapa tupo katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303, na katika ilani yetu tumesema kabisa kwa dhati ya kutoka moyoni kwamba tutahakikisha kwamba tunajenga madarasa kwenye shule zetu, na leo ndio hili linakwenda. Lakini wapongeze wana CCM. Kazi ya CCM ni kuisimamia serikali. Hiki kitendo sio kitendo kidogo cha kutafuta kokoto kuzileta hapa, kutafuta mawe na kuyaleta hapa, kutafuta tofali kuyaleta hapa. Hongereni sana. Maana yake nini sasa? Maana yake sasa tunakwenda sasa kukamilisha hayo madarasa. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa rais wetu anayoifanya. Leo kunakuwa na madarasa hapa, yatajengwa madarasa mawili hapa na ofisi. Jamani, jipigieni makofi. Yatajengwa hapa, lakini yatasaidia watoto wetu kukosa uhaba wa madarasa. Kwa hiyo hili jambo ni jambo kubwa sana, sio jambo dogo. Kwa hiyo tumshukuru Mama Samia, lakini mimi nishukuru nyinyi viongozi wa chama. Mmefanya jambo kubwa sana ambalo linaenda kujenga historia. Kwa kawaida wakati mwingine huwa tunaashumu kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ni ya Mama Samia. Sio. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ni ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wana CCM. Mama Samia yeye kazi yake ni kuisimamia ile ilani, lakini ni ilani ya kwetu. Leo nyinyi mnatekeleza kwa vitendo. Jambo hili mimi limenipa faraja kubwa na linaenda kuamsha hali ya ufanyaji wa kazi katika sekondari hii. Lakini nimshukuru kwa namna ya pekee mkuu wetu wa shule hapa leo, naona panakwenda vizuri. Mkuu wa shule tukushukuru. Haya yote yasingetendeka kama we huna ushirikiano na Chama cha Mapinduzi. Ndio maana leo wanachama wanaleta vitendea kazi hapa, na mimi muda sio mrefu nitakukabidhi hizi kokoto, nitakukabidhi hayo mawe ili shughuli ziendelee. Wito wangu kwa viongozi wa serikali, lazima wahakikishe haya majengo yanajengwa kwa wakati. Kila mmoja atimize wajibu wake. Kama ni mhandisi atimize wajibu wake. Kama ni auditor atimize wajibu wake, ili madarasa haya kama rais alivyokusudia yaweze kutekelezwa kwa muda uliokubalika. Kwa hiyo na mimi nitajiridhisha kama chama, sisi wilaya tutajiridhisha kuhakikisha tunapita hapa mara kwa mara kuona nani anakwamisha maendeleo haya. Tunataka madarasa yakamilike kwa wakati, yaanze kutoa huduma kwa wakati. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wana Ilolo Mpya. Kazi hii chini ya mwenyekiti wa chama wa kata hii ukiongozwa na kamati yako ya siasa. Leo kwa bahati sio njema, Mheshimiwa diwani ambaye naye ni mpiganaji wetu anaumwa, lakini tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu apate ahueni mapema ili aje aungane na nyinyi katika kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo tunawashukuru sana wana Ilolo Mpya kwa kazi kubwa, lakini tunawashukuru waandishi wa habari leo. Jambo hili leo mmekuja kulihabarisha, dunia nzima itaona kwamba kumbe tunatakiwa sisi wanachama cha Mapinduzi, sisi kazi yetu ni kuonyesha njia, na wana Ilolo Mpya leo kwa vitendo wameonyesha njia. Hongereni sana sana sana.
Ni kuombe tuendelee kushirikiana. Sisi hapa tumejipanga pamoja na serikali nzima ya kata pamoja na wanafunzi. Watoto wetu hata wakati mwingine huwa wanatamani wasaidie, lakini tu kwa vile sheria haziruhusu. Kwa hiyo tuko tayari kuendeleza hii miradi. Kama mnavyoona huko nyuma yako hapo kuna madarasa yamekamilika, mpaka yale kule yanaendelea kukamilishwa. Yote hiyo ni kwa sababu ya ushirikiano mzuri kati ya serikali na Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Kusema kweli, kwanza kabisa nianze kumshukuru mama kwa kutupa fedha za shilingi milioni 40 kwa ajili ya madarasa mawili na ofisi moja kwenye shule ya William Lukuvi Sekondari. Inaturahisishia, inatusaidia wanafunzi watasoma kwa nafasi, lakini pia tutapata madarasa mengi kwa ajili ya wanafunzi na Sambamba na hiyo mazingira mazuri kwa ajili ya wanafunzi kusomea, kwa sababu kuna madarasa mengine ambayo tayari yameshakuwa ya muda, na kwa sasa hivi kama tunavyoona kuna majengo, sasa hivi tunajenga majengo ya kisasa zaidi, sio kama ya zamani, majengo makubwa, lakini pia hata vifaa vinavyotumika tunaweka vifaa ambavyo vinaendana na wakati. Kwa maana hiyo kimazingira na kinafasi yatamsaidia mwanafunzi kupata morali ya kusoma na kufaulu vizuri. Lakini pia niwashukuru Chama cha Mapinduzi kata na wilaya ya Iringa, kata ya Ilolo Mpya na wilaya ya Iringa kwa kutusaidia.
Namshukuru Mama Samia kwa kutujengea madarasa mapya, maana kabla ya hapo madarasa yalikuwa ni machache. Kwa hiyo hata wanafunzi wanasoma darasani joto kali, wanashindwa kujisomea vizuri. Wengine wanakuwa wanasinzia muda mwingine kwa sababu madarasa machache. Saizi madarasa yameongezwa, wanafunzi wanaweza wakajisomea kwa amani na upepo mzuri.
Napenda kuwashukuru viongozi wa CCM pamoja na wananchi wote, hata kwa kutujengea madarasa, hata kwa kutuongezea viti. Napenda kumshukuru Mama Samia hata kwa kutupatia elimu bure. Hata saizi watu wengine wasingekuwa wasomi lakini wanasoma. Nasema asante.